Channel 10.
Kampuni ya mawasiliano ya Vodacom Tanzania imezindua mfumo mpya wa kidijitali wa M-Pepa unaowezesha wateja wake kutumia simu zao za mkononi za smartphone na kompyuta kusoma magazeti na majarida yapendayo kwa gharama ya nusu bei ya nakala halisi ya gazeti au jarida.
Akizungumza katika uzinduzi huo, afisa mtendaji mkuu wa mawasiliano na uhusiano wa Vodacom Tanzania Roselyn Mworia amesema tayari magazeti na majarida zaidi ya 52 yanapatikana katika programu hiyo, ambapo wateja sasa wanaweza kuanza kujisomea kwa gharama nafuu na wanaweza pia kuchagua namna ya kulipia kupata huduma hiyo kwa kulipia kwa wiki, mwezi ama kwa mwaka. Amesema programu hiyo imefanikishwa kwa ushirikiano na Vodacom na kampuni ya kidigitali ya Smart Codes ambayo inapatikana kwa kupakuliwa bure katika tovuti yao.
Wateja wote wenye simu za mkononi zenye teknolojia hii wanaweza kutumia huduma hii kwa wepesi kabisa kupitia simu zao, ama unaweza ukadownload au kupakua kwenye tovuti yetu ya www.mpaper.vodacom.co.tz. Ukienda pale unaweza ukapata link ya kuingia na kuweza kuenjoy huduma hii bila shaka kabisa.
Kwa hiyo kwa kifupi, Vodacom M-Pepa ni application ambayo utaweza kuipata kwenye Android, iOS na simu nyingine ambayo itakuwa na mtandao. Na ili uweze kuipata kwa urahisi zaidi unaweza ukaingia kwenye mtandao wako au unaweza kuingia kwenye m.vodacom.co.tz. Ukisha download, kwa mfano kama labda mimi natumia Android, utapata application namna hii, itafunguka Vodacom M-Pepa. Baada ya hapo, ina maana utaweza kuona magazeti yote ya siku ya leo kwa mfano, ambapo utakuwa unashuka tu chini hivi ili kuweza kuyapata zaidi. Kwa mfano kama unataka kusema unataka kununua labda Tanzania Daima, kwa unaweza kulibonyeza Tanzania Daima la leo.
Pamoja na wateja kuweza kupakua bure programu hiyo, watakapokuwa wanahitaji kusoma magazeti watalazimika kulipia nusu ya bei ya gharama ya nakala halisi kwa gazeti atakayohitaji kusoma mteja baada ya kupakua program na kuchagua gazeti alipendalo, ambapo kutakuwa na maelezo ya kulipia kabla ya kuanza kusoma, fedha ambazo zitakatwa kwenye fedha ya muda wa maongezi ama kulipia kwa njia ya M-Pesa. Wasomaji waliopo nje ya nchi wanaweza kulipia kupitia kadi za kimataifa za kufanyia miamala ya malipo. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.
Na taasisi